Wa wilaya, katibu mwenezi, wajumbe wa kamati ya siasa, mwenyekiti wa CCM kata, kamati ya siasa ya kata, wataalamu wetu, wasimamizi wa mradi, walimu wa shule. Kwanza mimi nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwa kweli ametuwezesha tukakutana hapa tukiwa salama. Lakini jambo la pili, nitambulishe jina langu kama alivyoanza kusema ndugu Ali Juma Shiganga. Mimi naitwa Jamali Mwangaya, katibu wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya hii. Nichukue fursa hii kuwapongeza walimu, kamati ya usimamizi wa ujenzi, watendaji, lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Diwani kwa usimamizi wenu sahihi kwa kuhakikisha kwamba mnakamilisha kwa wakati huu mradi wetu wa COVID. Mimi niwaombe sana, maanake sehemu iliyobaki ni ndogo sana, mimi naamini kwamba tunaweza tukakamilisha huko juu. Kwa hiyo mjitahidi tuende na wakati, tushike namba moja ikiwezekana, kwa sababu hii ni kata ambayo ni kata mama ambayo iko kwenye makao makuu ya wilaya. Lazima kina Masalu mwe mfano, ili kwenye maeneo mengine wajifunze kutoka kwenu. Mtakapofanya hivyo, mtakuwa mmetusaidia sana kutengeneza, tunaweza kusema kama taa hivi kwenye wilaya. Imani yangu kwenu kwamba kwa sababu naamini hapa kuna watu wajanja, wasomi na wazuri ambao mnaweza mkasimamia. Kwa hiyo imani yangu kwamba kwenu kwamba mnaweza mkafanya jambo hili kwa wakati zaidi, ili ile tarehe ambayo tunadhani tulizungumza Desemba 15, basi mambo yawe yamekamilika. Sina mashaka na utendaji wenu, kikubwa ni kukumbushana tu, lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Diwani kwa sababu ndio msimamizi wa ninyi wote. Kitu kikubwa kingine ambayo Mheshimiwa Katibu, nataka ni wa mwenyekiti wa chama wa kata kwamba niwakumbushe, tumepita hapa kwa mujibu wa maelekezo yetu ya chama kwamba huu ni pamoja na mambo mengine utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kwenye ilani yetu ya uchaguzi tuliahidi kujenga vyumba 15,000 katika kipindi cha miaka 5, lakini kwa bahati nzuri kupitia COVID imetusaidia tunajenga vyumba vyote 15,000 kwa mwaka, kwa mwezi mmoja au miezi miwili. Kwa hiyo mimi na imani kwamba ilani yetu imetekelezeka vizuri, lakini sisi hatuwezi kutekeleza peke yetu bila ushirikiano wenu, kwa sababu ninyi ndio ambao mnaweza kutusaidia sana kutekeleza utekelezaji wetu wa ilani. Kwa hiyo imani yangu kwamba tukifanya vizuri, maanake tunavutia swala lingine. Sasa tukitoka hapa mambo yakiwa mazuri, tunaweza tukaenda kwenye nyumba, tukaenda kwenye mambo mengine. Kwa hiyo niwaombe sana mfanye kazi kwa uadilifu ili jambo letu liende vizuri. Mheshimiwa Diwani, nikupongeze sana. Umekuwa diwani wa mfano kwenye wilaya, lakini pia watendaji wako hao, mkimaliza basi jambo hili, nadhani pata wakati kama diwani, licha sisi, pata wakati ukakaa na wataalamu wako, mkawa mnafanya mambo fulani kidogo, inaweza kasaidia kuleta changamoto na morali ya kufanya kazi wakati mwingine. CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Katibu, mimi niwashukuru sana, niwapongeze sana, niwatakie kazi njema ya kumalizia huko kwenye maeneo machache.